Mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Mtibwa Sugar na wananchi Yanga Sports Club katika uwanja wa Manungu hapa Turiani umemalizika, wananchi kuondoka na ushindi wa goli 3-1 na hatimaye rasmi sasa wananchi ametawazwa kuwa bingwa wa ligi kuu ya NBC kwa msimu wa 2023 2024. Na kama ambavyo unaona furaha mapema sana, Yanga wamezianza sherehe za ubingwa hapa katika uwanja wa Manungu Turiani. Unaona hapo, huyu anaonekana hapo ni Sure Boy Babu Kaju, lakini pia Pacome Zouzoua tunamshuhudia hapo, wachezaji hao wa Yanga Sports Club wakiwa furaha kwelikweli imetawala hapa, lakini kwa upande wa Mtibwa Sugar hali ni tete kwao, hawajui nini wafanye, mambo yamekuwa ni magumu kwao. Hali mbaya na Yanga Sports Club, alama tatu ambazo wamezipata leo, wamefikisha alama 71 na kutawaza kuwa mabingwa ligi kuu ya NBC msimu wa 2023 2024, na ni rasmi sasa Yanga mabingwa ligi kuu ya NBC mara tatu mfululizo. Kocha Miguel Gamondi amebebwa juu juu hapo, Lomalisa Mutambala, lakini unaona furaha imetawala kwa viongozi wa Yanga, wachezaji, lakini naziona t-shirt hapo za bingwa mara 30 kwa wananchi Yanga Sports Club tangu walipoanza kushiriki ligi kuu. Na Skudu Makudubela Manoka anamuita waziri wa raha yupo hapa, wanasubiri kuvaa zile t-shirt zao za ubingwa. Kwa upande wa Yanga Sports Club mambo yamekuwa ni mazuri, lakini huyu ni Shehan Khamis akiwa na Dennis Nkane wako hapa tayari, wachezaji wanaanza kuvaa t-shirt zao za ubingwa.
Skudu. Skudu. Waambie anipe na mimi jezi.
Kwa mara hii imekuwa kwa upande wa wananchi wa Morogoro Turiani, furaha imekuwa ni kwao, ubingwa kutangazwa hapa katika uwanja wa Manungu Turiani. Sherehe zinaanzia hapa, mambo yanakuwa ni mazuri, lakini Abutwalibu Msheri na leo alipata nafasi pia ya kuweza kudaka baada ya kipa namba 1 wa Yanga Sports Club Djigui Diarra yeye kupata majeraha kwenye mchezo huu na hatimaye nafasi yake ikachukuliwa na Abutwalibu Msheri. Ni champagne zile zinaonekana leo, mambo hapa sio madogo, walijiandaa wananchi. Lomalisa Mutambala namuona hapo naye akiwa na champagne yake mkononi, lakini pia Chicharito yupo hapa. Furaha imetawala. Kocha msaidizi wa Yanga Sports Club Musa Ndao namuona hapa na yeye yupo kuweza kufurahi. Benchi la ufundi Dennis Nkane tayari yuko na jezi yake ya ubingwa, wanapewa jezi zao za ubingwa. Nitakusomea kilichoandikwa pale. Imeandikwa ni ubingwa wa mara 30 ligi kuu kwa wananchi Yanga Sports Club. Tunashuhudia mambo mengi leo akiendelea hapa. Namuona Yao Kouassi Attohoula yuko na richi yake safi kabisa imetulia hapo, na yeye yuko na champagne yake. Champagne zitafunguliwa, tutashuhudia hapa. Shughuli imekuwa ni pevu kwa wananchi. Mudathir Yahya yuko hapa, tunamuona yuko na champagne yake mkononi, kazi wameifanya. Lakini pia Pacome Zouzoua yeye anazo champagne mbili kabisa, kuashiria kwamba yuko vizuri na amejipanga kweli kweli. Wananchi wana raha, wananchi ni shangwe kweli kweli hapa mapema, wakiwa na michezo yao 27, alama 71, ubingwa ligi kuu ya NBC mara tatu mfululizo. Wanafurahi wananchi. Ukiwaona wachezaji hapa ni raha tu imetawala. Kwa upande wa viongozi, furaha na amani imetawala.
Wananchi wanapeana tano. Namuona mjumbe kamati ya utendaji ya Yanga Sports Club Muniri Saidi anaenda kuwasalimia wachezaji, yuko na MUDATHIR Yahya sasa hivi, lakini pia kiongozi Abeid na yupo hapo. Utani wa hapa na pale unaendelea, lakini yote ni furaha kwa wananchi Yanga Sports Club. Shughuli wameifanya na tayari mabingwa hao, naona furaha hapa imetawala kweli kweli kwa wananchi. Mimi ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Yusuf William, na hii ni Mpenja TV. Kazi yetu kubwa kuzungumza michezo, na leo tunashuhudia hapa wananchi Yanga Sports Club wakitawazwa kabisa mabingwa Skudu Manoka Makudubela. Namuona hapo yeye tayari ameshavaa jezi yake, anaangalia champagne yenyewe. Nahodha, wachezaji wamekuwa na furaha. Kocha Miguel Gamondi anaendelea pale kufanyiwa interview, lakini wachezaji wanakwenda pale kumpongeza. Kwa nani?